Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Kalima Story, Hamisa Mobetto pamoja na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Jana Tanasha Donna ukiachia ule ujumbe ambao alikuwa ameandika kwenye comment pale kwa Hamisa Mobetto akimtakia heri ya kuzaliwa kijana huyu Dylan. Lakini pia aliweza kuja kuandika ujumbe pia kwenye page yake kwenye Insta story, akamposti anakuandika tena ujumbe mwingine akionyesha kwamba anafurahishwa, amefurahi mtoto akatimiza miaka 4, mtoto anakuwa. Kwa hiyo ukiachia kwamba kwenda comment kule kwa Hamisa, akasema kwamba acha pia nimposti kwenye page yangu, akamposti na kuandika ujumbe mzuri kabisa. Akaandika ujumbe ambao ni mzuri kwenda kwa mtoto huyu Dylan akimtakia heri ya kuzaliwa Young King. Unaona sasa Kalima Story, hiyo ujumbe ulimfurahisha sana na akasema kwamba natamani hata Zari the Boss Lady afanye kitu kama hiki alichokifanya Hamisa Mobetto, sorry, alichokifanya Tanasha, kwa sababu Tanasha akamposti Dylan lakini watu wakamshambulia Kalima Story kumwambia hivi wewe Hamisa ulimwona amemposti Tiffah? Kama alimposti basi na Zari atamposti, lakini kama hakumposti usitegemee Zari atamposti. Hao waliungana Tanasha na Hamisa. Kwa hiyo Zari naomba umtoe kwenye hicho kikundi cha Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch. Zari yuko peke yake, ni jeshi la mtu mmoja, anajitegemea. Kwa hiyo hawezi kumposti Dylan kwa sababu Hamisa kumposti Tiffah, pia Tanasha kumposti Tiffah. Kwa hiyo wenyewe wameungana, wanapostiana, lakini sisi hatutaki huo muungano. Baada ya kusema hivyo, alikuja aliposti ujumbe anasema kwamba happy birthday, anasema kwamba happy birthday young king, afu akamtaki pale Dylan TZ, asema may Allah bless your day little one. Ulikuwa ni ujumbe wa mwanadada Tanasha Donna Oketch kwenda kwa Dylan kwamba happy birthday young king, alafu akamtaki pale Dylan DTZ, may Allah bless your day little one. Asema kwamba baada ya kusema hivyo, Kalima Story akasema kwamba huu upendo wa hali ya juu sana. Kalima Story akasema kwamba huu upendo wa hali ya juu sana, watoto ni malaika, hawana makosa. Safi sana Tanasha. Bado Zari the Boss Lady naye nimuone anaposti, kwamba bado Zari the Boss Lady naye nimuone anaposti. Asante sana Tanasha, huu ni upendo wa hali ya juu. Baada ya kufanya hivyo unaona comments huyu hapa akasema kwamba Zari aposti kama nani wake, toa Zari kwa mambo ya kijinga. Wasema kwamba vipi, kwani Hamisa alimposti Tiffah? Wasema kwamba Tanasha anajitambua, anajua nini anafanya na tayari watoto ni damu moja, hakuna ajuae nani atamshika mkono mwenzie, ndio maana anaamua kumposti Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto. Huyu akaja kusema kwamba point to note, wanasema kwamba fact kabisa. Wanasema kwamba anajitambua, mbona hakumuishi Tiffah kwanza ili hali wote ni ndugu, kwamba kama anajitambua ni kwa nini hakumuishi Tiffah wakati wote ni ndugu. Wasema kwamba ushoga wa kinafiki huo. Wasema kwamba waliungana Wema na Jokate kipindi hicho wakachemka sembuse hao mpaka sembuse hao wapaka makeup za mke kama mke wa Shabalala, kwamba kumshusha Zari the Boss Lady hawataweza kwa sababu kipindi hicho Zari anaingia kwenye mahusiano na Diamond, waliungana Wema Sepetu pamoja na Jokate lakini hawakuweza. Hawakumweza Zari. Zari akaendelea kuwapagawisha sembuse Hamisa na Tanasha. Unaona timu Zari anafurahi sana. Wasema kwamba Hamisa kamposti Tiffah kwani? Wasema kwamba ila ni mbaguzi huyo Tanasha, mbona hakumposti Tiffah? Wasema kwamba nyo huyo naye kaishiwa yeye na Pugi mpaka wameenda kuongeza matrako ili waweze kumtega Diamond. Hawana jipya, hawana cha kutushawishi sisi. Wanasema kwamba babake aje amposti, kwa nini Zari amposti? Did they post Tiffah? Muache kuadi Zari in your nonsense. Mtafute yule baba amegoma kuposti, au mnogopa atawapa matokeo ya damu kwamba sio mtoto wake. Mtafute bana. Wasema kwamba Zari pesa nayo ko hana shobo za kipuuzi. Kila mtu awe na proud na chake. Anasema Tanasha using Misa for her to be relevant. Wanasema kwamba kama yeye kamposti Tiffah basi na yeye atamposti Dylan, lakini kama kumposti basi usitegemee Zari anaweza kufanya upuuzi huo. Wanasema kwamba Diamond mwenyewe hajaposti mpaka sasa hivi. Okay, wanasema kwamba Zari ana roho mbaya, hazubutu, kwani ninavyomjua bibi yule Anajilasi isiyoisha. Yes, lakini alivyoandikiwa jealous. Wasema kwamba kwani yeye alimposti juzi tu Tiffah alikuwa anasherehekea kutimiza miaka 6, lakini Hamisa tukumwona anamposti, na nyie mnataka Zari amposti Tiffah, amposti Dylan, haiwezekani. Wanasema kwamba kweli nimeamini Tanasha na Hamisa hakuna aliyempenda Mondi kutoka moyoni, wote walikuwa wanatafuta kitu kwa Mondi. Guys, mapenzi yanauma, hasa kama mwanaume umempenda kweli. Si rahisi kupendana kwa dhati mke na mwenza, kwamba Tanasha kumpenda Hamisa hicho kitu hakipo, kwa sababu yeye anadai kwamba mapenzi yanauma sana. Kama kweli ulikuwa unampenda kwa kumaanisha, huwezi kuwa unasapotiana na mke mwenza. Kwa Hamisa na Tanasha kuungana, inaonekana kwamba walikuwa wana target kitu fulani kwa Diamond, walikuwa hampendi kwa dhati. Wanasema kwamba kwani Hamisa alimposti Tiffah? Okay, wanasema kwamba Zari anakuumiza sana roho yako, acha wivu. Wanasema kwamba yani Zari amposti mtoto wa Jagwa, huyu mtoto anafanana sana na watoto wa Jagwa, hivyo achana na Zari the Boss Lady. Zari hawezi kuposti mtoto ambaye ni wa Jagwa. Lakini hata pia mbona hajaja kumposti NJ ambaye anadai kwamba ni mtoto wa Diamond pia. NJ mtoto wa Tanasha Donna Oketch ambaye anadai kwamba ni copy ya Mondi. Wasema kwani Misa akamposti Tiffah? Wasema kwani Misa alimposti Tiffah? Naona watu ni wengi. Kwa nini amposti Tiffah sasa? Maana Tiffah na yeye pia ni malaika. Kwa nini Hamisa wenu hakufanya hivyo? Wanasema kwamba acha unafiki, mbona Hamisa akumposti Tiffah? Wanasema kwamba Zari amposti kweli na Gisa, Hamisa alitaka watoto wake wafe. Ndio wakati amposti Dylan, wakati Hamisa alikuwa anaombea watoto wa Zari the Boss Lady wafe. Wanasema kwamba hizo ni dalili za kuishiwa. Hatari sana. Wanasema kwani ye Misa alimposti Dylan? Okay. Wanasema kwamba Kalima Story huyo Mondi tu hajamposti mwanae. Hapa ni kipindi bado hajamposti. Anasema kwani huyo jamani watu andika matusi. Wanasema kwamba kama unapenda vichekesho basi to fall. Huyo anasemaje? Anasema kwamba Hamisa ye mwenyewe hakumposti Tiffah, ndio maana hata Zari hawezi akaposti, kwamba Zari amposti we hawezi hata siku moja. Anasema kwamba dunia hakuna jema. Anasema baba mwenyewe hajafanya kitu kama hicho. Anasema Shadi una nini lakini, yani bora wakuue kwa Big Talk nao. Kwamba Kalima Story una nini lakini, kila siku napenda kumwongelea Zari the Boss Lady, kwani kakosea nini? Hebu kuwa basi na ungwana, acha maneno mengi, acha mbwembwe, eh? Kila saa unamwongelea Zari, unamwongelea Zari, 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 kwani kakosea nini? Hao ni mashabiki wanalalamika, inabidi aache kumwongelea mwanadada Zari the Boss Lady. Wewe una maoni gani? Weka comment yako na mtapita nao, lakini kwa taarifa nyingi za kutana baadaye endapo Mola akijalia.